2024, juma la 12 la mwaka B wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anaazimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Ireneo wa Lioni, askofu na mfiadini. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 25 aya ya kwanza hadi ya 12. Wimbo wa katikati ni Zaburi ya 137 aya ya kwanza hadi ya 6. Somo la pili linatoka Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 4. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 4. Yesu aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, Nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, Angalia, usimwambie mtu, ila nenda zako ukajionyeshe kwa makuhani, ukitoa sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Neno la Bwana. Sifa kwako, ee Kristo. Karibuni katika tafakari tukiongozwa na neno kuu, imani ya kweli inaleta uponyaji. Leo katika Injili tumewekewa mbele yetu tukio la Yesu kumponya mtu mwenye ukoma. Kadiri ya mapokeo na historia, ugonjwa wa ukoma kwa Wayahudi ulikuwa ni tishio kubwa sana. Wayahudi waliuchukulia ugonjwa huu kama laana au matokeo ya dhambi. Aliyepatwa na ukoma alitengwa na jamii hadi pale ilipothibitishwa kuwa amepona kabisa. Rejea kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 32. Yesu akitokea mlimani na makutano wengi wakimfuata, anakuja mtu mwenye ukoma na kuomba uponyaji kutoka kwa Yesu. Yesu anamponya mkoma huyu na anamwagiza aende kwa kuhani akatoe sadaka kwa ajili ya ushuhuda. Wapendwa, katika muujiza huu wa Yesu kumponya mkoma tunajifunza nini? Fundisho kuu tunalolipata ni kuwa imani huokoa. Imani ni kuwa na hakika kuwa Mungu anaweza kutusaidia katika yote tunayopitia. Safari ya uponyaji kwa mkoma huyu ilianza tu mara alipoamini kuwa Yesu anaweza kumtakasa kutoka ugonjwa uliokuwa unamsumbua. Imani ya mkoma inaonekana katika matendo yake kama ifuatavyo. Tendo la kwanza la kuja kwa Yesu. Mgonjwa wa ukoma aliamua kwenda kwa Yesu kwa sababu alikuwa na imani kuwa Yesu anao uwezo wa kumponya. Ndugu zangu, tujiulize kwetu sisi, je, tukiwa na matatizo au masumbuko ya maisha huwa tunaenda kwa nani? Leo tunapewa mwaliko wa kujenga imani yetu juu ya msingi wa Yesu Kristo, tukifuata maisha na mafundisho yake kama kielelezo bora cha maisha yetu. Tendo la pili ni tendo la kusujudu. Ni Mungu pekee anayeweza kusujudiwa. Tendo la mkoma kumsujudia Yesu laonyesha na kudhihirisha mawanda ya imani yake kwa Yesu Kristo kama mwana wa Mungu na Mungu kweli. Hapa tujiulize, je, sisi tunamshuhudia nani katika maisha yetu? Tujue na kutambua kuwa maabudu na masujudio yote anayestahili apewe ni Mungu pekee, yeye aliye chanzo na ukomo wetu. Tendo la tatu ni la kuomba. Baada ya kusujudu, mkoma aliomba kutakaswa na Yesu. Hapa tunafundishwa kuwa kabla ya kupeleka maombi yetu kwa Mungu, Lazima tutambue na kukiri ukuu wake. Maombi yetu yawe tu ni madhihirisho ya imani yetu kwa Mungu. Wapendwa, imani thabiti kwa Yesu hutupa nguvu ya utendaji. Tukiwa na imani ya kweli na thabiti kwa Yesu, tutaishi kwa furaha na amani hapa. Tutaishi kwa furaha na amani hata pale tutapokuwa katika changamoto mbalimbali katika maisha yetu ya kila siku. Imani ya kweli inaongozwa na msukumo, si tu kutenda mambo mema, bali kutenda kwa urahisi pasipo manunguniko wala kuchoka na katika hali zote. Pia ni imani pekee inayotupeleka kwa Kristo nyakati zote. Imani inatusaidia kushinda hofu zetu daima. Mwenye imani ana matumaini ya kushinda. Ni kutokana na imani yetu kwa Mungu tunaweza kushinda na kutatua changamoto mbalimbali katika maisha kama mkoma alivyoweza kuponywa. Imani inatuwezesha kuvuka mipaka na vifungo vya kitamaduni na kijamii katika kufikia ukombozi wa kweli. Japokuwa wakoma walikatazwa kuchangamana na jumuiya ya watu wengine, mkoma tunayemsikia leo akisukumwa na imani kuu anamwendea Yesu karibu, akiamini atapata uponyaji na anaponywa. Sheria na taratibu na tamaduni zetu zisituzuie kamwe kukutana na Yesu. Wapendwa, Yesu anaweza yote. Muujiza wa Yesu kumponya mkoma ni dhihirisho kuwa Yesu ana nguvu na ni tiba ya matatizo yetu. Pia ni alama ya mapendo ya Yesu kwa wote, hasa wenye shida. Yesu daima anatuambia, nataka takasika. Ni jukumu letu kupokea mwaliko huu kwa kumkaribisha katika maisha yetu. Zaidi sana tumfuate Yesu kama kielelezo chetu katika kuhusiana na wahitaji pamoja na wenye shida katika jamii zetu. Imani na matumaini yetu kwa Mungu yapambwe na upendo wa Kristo ulio mama wa fadhila zote. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 13 aya ya 13. Pia Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1826. Katika maisha yetu ya sasa tunaweza kuufananisha ukoma na dhambi. Dhambi hututenganisha na wenzetu, na jamii na Mungu. Tunapotakaswa tunaunganishwa, tunajenga uhusiano mpya baina yetu sisi na wenzetu, baina yetu sisi na jamii nzima, na baina yetu sisi na Mungu. Hivyo basi, ndugu zangu, tunapokuwa katika hali ya dhambi, tusisite kumwendea Yesu Kristo katika sakramenti ya kitubio, kuomba huruma yake, naye atatutakasa. Kinachohitajika ni imani kwake kuwa anaweza kufanya hilo. Kama tukiishi katika kufuata hayo yote, tutaurithi ufalme wa milele mbinguni. Basi ndugu zangu, kupitia maombezi ya Mtakatifu Ireneo wa Lyon, tumuombe Mungu Mwenyezi atujalie imani thabiti kwa Yesu Kristo na upendo wa dhati kwa wenzetu, hasa wale wanaohitaji msaada wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frater Leokennedy Bainomugisha wa Jimbo Katoliki Ifakara, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala iliyopo Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.